Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Kuna kitu ambacho leo nataka nikwambie, na utakwenda kwa mchungaji wako na mchungaji wako akusaidie kuomba, au wewe mwenyewe ujiweke mbele za Mungu na Mungu atakusaidia, especially watu ambao mnamcha Mungu. Lakini wale ambao mmejiunganisha na madhabahu hii, Mungu akinipa hiyo baraka na neema, leo tarehe 31 mwezi huu wa 5 na mwaka ni huu wa 24, 2024, nitakuombea kwenye muda wa saa 12. Kuna watu nitawapigia simu saa 12 kamili au na nusu pale mpaka kwenye saa 1 1 2 mpaka 3, itategemea na wingi wa watu. Kwa hiyo nitakupigia simu alafu nitakwenda kukuombea. Lakini wale ambao sio wa madhabahu hii au Mungu hajawafunulieni kuwa kwenye madhabahu hii, basi utaenda kwenye madhabahu yako, alafu utaongea na mchungaji wako, alafu atakusaidia maombi. Na kama ikibidi kabisa mfanye na maombi ya ishara. Hapo ndio kuna kufunguliwa. Naomba nizungumze. Bwana akanifunulia usiku wa kuamkia leo, siku ya leo ambayo leo ni tarehe 31 mwezi huu wa 5 mwaka ni huu wa 2024. Bwana akanionyesha kuna basi moja ambalo linaelekea eneo fulani, na hilo eneo mimi nilikuwa nalijua kwa hapa Arusha. Hilo eneo ni eneo la Sinoni. Ni safari ambayo ilikuwa haijulikani, lakini katika safari ndio nikajua kwamba basi hili linaelekea shule ya Sinoni. Kuna shule moja iko hapa Arusha ya sekondari, iko maeneo ya kule eneo la kule Unga Limited, ukiteremka chini kule NMC kule, ukiteremka chini kule kuna shule iko huko inaitwa Sinoni Sekondari ya muda mrefu. Kwa hiyo nikaona watu tukapanda kwenye ile basi, mimi pamoja na watu wengine nawafahamu, wengine siwajui, lakini wakati safari ile inaendelea nikaja kujua kwamba watu wale wote pale nawafahamu, nawajua, na safari yetu ilikuwa ni moja. Kwa hiyo Bwana akanionyesha ile basi, lakini ile basi dereva wake alikuwa kana kwamba amelipwa, kana kwamba alikuwa amelipwa ili awacheleweshe watu, asiwafikishe watu kwa wakati, na kama ikibidi kabisa watu wafike saa 6. Na kumbe watu ilifaa wafike mapema sana, angalau saa 12 kamili wao wameshafika, au angalau saa 11. Lakini kuna mtu ambaye yupo kule shuleni au yupo katika ile tunasema katika kituo destination point, yuko pale ambaye ndio ana mambo yake anafanya. Kwa hiyo anawazuia watu wasifike mapema. Kwa hiyo nikaona anawazuia watu. Lakini hawa watu anawazuiaje? Kwa kumtumia dereva. Kwa hiyo alikuwa amemlipa dereva ili dereva acheleweshe makusudi tu. Kwa hiyo kabisa nikaona watu kabisa tukapanda basi vizuri, na nikaona hilo basi limeanzia hapa kwa Mrombo, hapa nilipo hapa, hapa nilipo hapa. Alafu nikaona kabisa tukafika pale stendi, watu kweli wakapanda basi la kwenda hiyo safari. Lakini safari ilivyoanza tu nikaona uelekeo ndio wa kule wapi, kule Sinoni. Na katika mazingira ya maono ile Sinoni ilikuwa ni mbali, sio sehemu karibu, ni mahali ambapo kidogo pana distance. Kwa hiyo nikaona tunaelekea kule. Ghafla nikaona yule dereva akafanya hila, mara akasema gari imeharibika, mara tena tuanze kutembea, mara akasema gari imekubali, lakini kuna mti hapa, upandeni huu mti. Na ule mti ulikuwa ni mti wa mpera hivi, pandeni huo mti. Huo mti wenyewe ni mgumu kupanda, wamama hawawezi kupanda huo mti, hawawezi kabisa kupanda huo mti. Na hata pia wanaume wanaopanda ni wachache tu sana, sana, tena ni watumishi wa Mungu tu ndio ambao wana uwezo wa kupanda ule mti. Basi nikaona ule mti nikaamua kuukwea, lakini kuukwea ule mti nikauvunja, yani ukavunjika. Kwa hiyo tukawa tupo kwenye mangojeo ya kwenda kule kwenye kituo. Sasa nikamuuliza Mungu pale pale, nikamwambia Mungu, sasa wewe umesema kwamba safari hii ni ya kuwahi na tunawahi. Je, huko Sinoni tunakokwenda kuna nini? Maana umetuambia tuende Sinoni, na kweli basi tumepanda tunaelekea huko Sinoni.
Je, kuna nini huko? Bwana, naomba uniambie kuna kitu gani? Ndio Bwana akanionyesha binti ambaye amejifungua mtoto, lakini sasa amejifungua kwa kuchelewa. Nikamwona binti au ni msichana mwenye umri ambao haufiki miaka 28, yani 24 tu 28 hapo, 24 28 hapo, inachezea hapo. Amejifungua mtoto na sikujua huyo mtoto ni wa kike au wa kiume, lakini ana mtoto, lakini amejifungua kwa kuchelewa sana. Ndio kitu ambacho Mungu akaniambia. Kwa hiyo Bwana akaniambia hivi, jinsi mnavyochelewa au jinsi huyu dereva anavyowachelewesha, maana yake huyu binti atajifungua kwa kuchelewa. Natakiwa muwahi ili huyu binti ajifungue mapema. Basi baada ya hapo nikashtuka. Sasa naomba unisikilize vizuri, nikupe tafsiri ya hii ndoto, alafu itakusaidia wewe mwana wa Mungu. Ukitafsiri hii ndoto vizuri, basi au gari ni usafiri. Usafiri kwa tafsiri ya Biblia ni wakati ambao Mungu anauandaa kuwafanikisha watu au kuwabariki watu au kuwainua watu. Basi ni wakati. Ukitafsiri maana ya basi aina ya public ni wakati wa kijamii. Wakati wa kijamii, yaani Mungu anatengeneza wakati unaohusiana na watu ambao utakusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako, kuweza kufikia mafanikio yako. Yamkini hapo ulipo wewe labda una uhitaji wa kufanikiwa katika fedha, alafu ukaomba Mungu. Ambacho Mungu anafanya, anakutengenezea wakati. Sasa ukiona ni basi, maanake ni wakati wa kijamii. Yaani Mungu anaunda mazingira ya kijamii. Yaani kuna watu Mungu anawaunganisha, anawaassemble pamoja, alafu hao watu wanakuwa sababu ya wewe kufikia katika malengo yako. Yamkini labda unahitaji kupata mtoto. Maana yake nini? Mungu ataandaa mtu ambaye au watu ambao watakuja kukusaidia aidha kwa ushauri, maombi au pia kwa namna ya matibabu ili uweze kufanikiwa kupata ujauzito na kujifungua. Kwa hiyo tafsiri ya basi ni wakati ambao Mungu huwa anauandaa kwa ajili ya kukufanikisha. Basi nini maana ya ule mti wa mpera, kuupanda mti wa mpera alafu na kuvunjika au kuuvunja? Maana yake ni nini? Ukisoma Yohana 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ni mzabibu na Baba yangu ndiyo mkulima, kila tawi lisilozaa nalikata. Mti maana yake ni mtu anayetegemewa. Mti maana yake ni mtu anayetegemewa na matawi yake yale. Mti ambao una matawi maana yake ni mtu anayetegemewa. Kwa mfano mimi hapa nilipo, mimi ni mti unaotegemewa, ni mti wenye matawi. Kuna watu wengi sana wananitegemea kwa sala, kwa maombi, kwa ushauri, kwa vitu vingi. Kwa hiyo mimi nakuwa tayari ni mti. Kwa hiyo ule mti ambao pale nimeuona, maana yake ni mtu kabisa ambaye ameandaliwa kuja kuwachelewesha watu. Lakini dereva maana yake ni dira au miongozo au maelekezo, ambayo hayo maelekezo Ibilisi ameyaweka ili watu wachelewe. Shule maana yake ni vitu vya kujifunza, vya kufungua akili, kufungua uelewa, kujua nini hapa ambacho kinatakiwa kifanyike. Binti aliyojifungua, kujifungua maana yake nini? Ni mtu kuweza kupokea mafanikio yake. Yaani kuwa na mtoto ni kuweza kupokea mafanikio yako, kupokea baraka yako, kupokea makusudio yako, kupokea hatima yako. Hiyo hatima unaitoa wapi? Kwa binti. Binti ni nini? Binti ni huduma, ni huduma ya kukufanikisha au ni kanisa la kukufanikisha. Ndio maana yule binti. Na bahati nzuri sana au bahati mbaya, yule binti ni mdogo, sio ni mdogo. Kwa hiyo ni huduma ndogo ambayo inaweza kukufanikisha. Hapo nisipoongee sana. Sasa naomba niunganishe vyote hivi alafu nikupe maana iliyo moja kwa lugha rahisi sana ili uweze kunielewa, lugha simple sana ili unielewe. Ibilisi ameandaa wakati wa kukuchelewesha wewe mwana wa Mungu unayemwita Mungu kila siku. Unamuita Mungu kwa sadaka yako, kwa michango yako, unamuita Mungu kwa moyo wako wote katika maisha yako.
Lakini Ibilisi ameandaa wakati wa kukuchelewesha. Narudia tena. Narudia tena, unisikilize vizuri. Kuna wakati ambao umeandaliwa uje mbele yako ukucheleweshe, na kama kabisa ikiwezekana ukufutie kabisa mafanikio yako, yani usifikie malengo yako. Kuna watu hapa mna malengo ya kufanikiwa katika biashara, makampuni, katika familia, wengine ni kufunga ndoa, wengine ni kuoa na kuolewa, wengine ni kupeleka watoto shule, wengine ni huduma, wengine ni kupandishwa vyeo, wengine ni uongozi. Bwana anaambia Ibilisi ameandaa wakati wa kuja kukuzuia. Nimeonyeshwa usiku wa kuamkia leo. Yaani nimeonyeshwa usiku huo wa kuamkia leo kwamba Ibilisi ameandaa wakati wa kuja kukuzuia usifike, na kama ukifika kwa kuchelewa. Ibilisi anakwenda kukuzuia ili usiifikie huduma ambayo itakusaidia kufikia malengo yako. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Yule binti ambaye amezaa, ile ni huduma. Tafsiri ya mwanamke kibibilia ni kanisa, ni roho au ni msaada. Kwenye Mwanzo pale anasema Mungu akamfanyia Adamu msaidizi, yaani mwanamke ni msaidizi. Kwenye Mathayo Roho Mtakatifu ndio msaidizi. Ufunuo wa Yohana ni mwanamke ni kanisa au ni huduma. Ana umri gani? Ana umri gani? Ni wa rika gani? Itakwambia kwamba ni msaada ambao ni mdogo au msaada ambao ni mkubwa au ni msaada tegemezi au ni kanisa dogo au ni huduma dogo au ni huduma ndogo ambayo itakusaidia kuzaa, itakusaidia kuweza kupokea mafanikio yako. Kwa hiyo Ibilisi anawazuia watu wasiende kuzaa. Wasizae kwa namna gani? Nikaonyeshwa shule, anawafunga watu akili. Anawafunga watu akili ili washindwe kuzaa. Kwa hiyo kuna kifungo cha akili, kuna kifungo cha ufahamu ambacho Ibilisi anakwenda kukufunga ili usione wakati wako wa kubarikiwa, usione wakati wako wa kupiga hatua. Ndicho nilichoonyeshwa. Mimi nasema hapa kile ambacho nimeonyeshwa kwamba watu wangu wanakwenda kufungwa akili ili wasielewe, wasifundishike, ili wasifikie hatima yao, ili wasifikie mafanikio yao. Nimeonyeshwa leo, nimefunuliwa leo. Sasa kutoka hapo unahitaji maombi, unahitaji sala. Ninaomba nikusomee huu mstari alafu kusaidie. Mstari ambao unahusu kutolewa katika vifungo. Anasema hii ni Luka 4, ninakusomea mstari wa 18. Luka 4 mstari wa 18. Anasema roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa waliofungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Huyu ni Yesu anasoma kitabu kile cha Isaya kwamba Yesu ametumwa kuwafungua masikini, kuwahubiria masikini habari njema, kuwafungulia waliofungwa. Kuna watu mmefungwa katika uchumi. Kuna watu hapa mna hali mbaya za uchumi. Alafu mimi ninawapa maelekezo hapa, mnakuwa wajuaji. Kuna watu mna hali mbaya za uchumi. Kuna watu mna hali mbaya za uchumi. Kuna watu hapa kupata tu shilingi 10,000 jasho la kutoka. Na ndio maana hata pia utoaji wako unakuwa ni mgumu. Ngoja nikwambie, chochote ambacho unakipata kwa jasho jingi, hata kutoa pia ni kwa jasho. Ndivyo ilivyo. Kuna watu hapa hata kuwasaidia watu hamwezi, kwa sababu misaada ambayo Mungu amewapa mmepata kwa jasho kubwa sana, yaani mmepata kwa laana. Nasema every day. Sikiliza, ukiona unakula kwa jasho ujue unatembea kwenye laana. Nisikilize vizuri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 na Mwanzo 2 pale, Adamu na Hawa hawakula kwa jasho wala hawakuzaa kwa uchungu. Baada ya kukosea kula tunda, ndio Mungu anawalaani. Anaambia Adamu, utakula kwa jasho, ni laana. Anamwambia Hawa, utazaa kwa uchungu, ni laana ile. Kwa hiyo ukiona tu wewe unakula kwa jasho, ujue uko chini ya laana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia mtu ambaye pia yuko chini ya laana hawezi kumsaidia hata ndugu yake. Kwa nini? Ana uchungu. Kama ni pesa amepata kwa mateso, ametukanwa, amepigwa, amefungwa, ana makesi mahakamani ya kutosha. Kuja kumsevu mtu hawezi. Kwa nini? Jasho. Watu ambao wanasaidia, angalia hela zao hawajapata kwa jasho. Kwa hiyo haoni hasara kumsaidia mtu. Kwa mfano juzi nimeona hapa watu wametukana sana mtumishi wa hela. Yaani kukuambia changia huduma, kukuambia changia kanisa. Yaani ndio uone, kukuambia changia huduma. Tena sijaweka kiwango kwamba una 200, una 500, una 2000, yani mchango wa aina yoyote. Mtu kabisa hapa analalamika, na hii ni kazi ya Mungu. Na huyu mtu kabisa eti anataka afunguliwe kabisa. Yaani huyu mtu anataka afunguliwe. Nimesema changia huduma. Mchango, ukisema mchango unatoa chochote ambacho Mungu amekujalia, chochote. 1000, 2000, hata ni shilingi 200. Kile ulichokuwa nacho, kile ambacho kinaendana na wewe. Yaani usitoe tu alimradi umetoa, kile ambacho kipo kwenye standard yako. Okay. Kuna mtu kabisa labda yeye uchumi wake labda ni wa milioni 5, 10, 20, alafu anatoa labda 1000. Kweli ni mchango ametoa, lakini ukija kuomba au ukija kusali ndio pale kuna kuchelewa. Kumbuka kuna wakati Yesu alikaa kwenye kapu la sadaka, wakaja watu wakatoa sadaka nyingi sana, lakini akaja mama mjane akatoa koini mbili. Akasemaje? Huyu ndo ametoa zaidi, maana ametoa alichonacho. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu mmefungwa, mnakula kwa jasho, na mimi niko hapa nikutoe kwenye jasho, niko hapa nikusaidie utoke kwenye jasho. That's why mimi nataka mtu ambaye yupo kwenye shida nimpe kanuni, atembee, afanikiwe, alafu akishafanikiwa na yeye awe baraka kwa wengine. Haleluya. Bwana, ninawaambia hata hapa kanisani kwamba ninakuombea Mungu akuinue ili pia uwe baraka ndani ya kanisa, ili tukiwa hata na uhitaji labda microphone, sio mpaka kanisa zima tuchange. Wewe tu ambaye Mungu amekuinua, toa hiyo microphone. Tuna uhitaji labda wa speaker, labda sio mpaka watu wote tuchange. Wewe mmoja tu tayari Mungu amekuinua. Bwana, hebu tununulie speaker, sababu tayari tumekuombea, Bwana amekuinua na umeinuka kweli. Inakuwa ni rahisi. Sio mpaka kanisa liingie kwenye jasho, michango, nyumba kwa nyumba, fatana kama hapana. Ndio ile kwamba sinoni, shule ya sekondari pale, watu wajifunze. Watu wajifunze tena elimu gani ya sekondari, advanced way, yani uelewa wa juu. Watu wawe na uelewa wa juu. Leo hii Wakristo uelewa wao ni wa chini, wako huku chini, bado wapo kwenye misingi. Wakati sasa hivi mambo yashabadilika, mambo yamechange. Watu wamezoea kunywa maziwa tu. Tunaingia kwenye vyakula vigumu, watu wanachanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nimalizie hapa nikwambie kwamba kuna vifungo vya ufahamu, na vifungo hivyo utafungiwa kwenye wakati. Kuna watu watakujia sasa ili wakulagai, wakudanganye, ili uibiwe. Yaani kuna watu hapa mtaibiwa sana, utapeli utakuwepo sana. Yale maelekezo ambayo nitakupa, wale ambao mtanipigia simu, wale ambao tayari mmejiunganisha kwenye madhabahu hii, ambaye utanipigia simu, nikikupa maelekezo yafuate, utakwenda kutoka kwenye wakati huo wa kuibiwa, wakati huo wa kuchelewa. Narudia, wale ambao tayari mmejiunganisha kwenye madhabahu hii, kujiunganisha maana yake umeweka hazina yako hapa. Okay. Biblia imesema hivi, wekeni hazina zenu mbinguni, maana kule hakuna nondo. Okay, hebu tusome. Na kusomea hapa Mathayo 6 inaanzia mstari ule wa 19 alafu nitasoma mpaka wa 21. Nisikilize tu vizuri hapa. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi, hawavunji wala hawaibi. Sasa hapa anatafsiri hiyo hazina ni nini? Hiyo hazina ni nini? Anasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndiko utakapokuwako moyo wako. Kwa hiyo tafsiri ya moyo wa mwanadamu ni hazina. Hazina ni nini? Ni mali uliokuwa nayo, fedha uliokuwa nayo kwa kiwango chako. Anasema weka mbinguni. Mbinguni duniani ni wapi? Kwenye madhabahu ambayo Mungu amekufunulia. Ndio maana wale ambao Mungu amewafunulia kwamba mafanikio yenu yako hapa, basi ujue Mungu atakuinua hapa hata uende wapi. Yaani utazunguka kwa watumishi wote, hutatoboa, hutafanikiwa. Kama Mungu alikwambia ni hapa, hata utaenda wapi, yaani utoboi. Ni wewe tu kufuata maelekezo niliyokupa basi, simple. Kwa hiyo wale ambao wamejiunganisha hapa, maana yake ni wale ambao wamejiunganisha kwa sadaka, kwa mali yake. Unapojiunganisha kwenye madhabahu, haujiunganishi kwa kuingia hivi. Unaweka moyo wako pale. Moyo upi? Kitu ambacho unakitegemea, kitu ambacho unakipenda, ndio ambacho unakiachilia pale. Nini? Hazina. Hazina ni mali, aidha iwe ni fedha, yaani iwe ni fedha au ni gari au ni pikipiki au ni yani, as long ni asset, ni hazina, basi uweke pale. Hapo ndio umejiunganisha na hiyo madhabahu. Na ndio maana katika utoaji wowote ule lazima Mungu akufunulie. Lazima Mungu akupe ishara za kufanikiwa. Lazima moyo wako ufunguke. Unasikia ile amani ya Kristo ndani yako inashuka ndani yako kwamba hazina yako achilia hapa. That's why hata pia okay, hata masikini ambao unawaona barabarani sio wote ni wa kusaidia. Kila kitu kina utaratibu wake. Ndio maana kuna watu hapa leo hii tunaongea hapa hawafanikiwi kwa sababu mnatoa maeneo ambayo Mungu hakuambia mtoe. Kuna watu mmesaidia hata masikini na Mungu hakuambia msaidie hao masikini. Sio kila masikini unayemuona ni wa kusaidia, hapana. Kuna wengine kabisa wanao laana zao. Okay. Hebu nikusomee mistari ambayo ni Paulo amezungumza jinsi ya kufanya changizo kwa ajili ya masikini. Sikiliza hapa, ndio muone kwamba watu wengi mnakosea sana. Mnaendekeza huruma wakati Mungu anafanikisha watu kwa kanuni. Sikiliza hapa. Nakusomea mstari miwili. Naanza 15:26 nasema, maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio masikini. Kwa hiyo sio kila masikini anasaidiwa, isipokuwa masikini aliye mtakatifu. Sio kila masikini amekaa pale barazani anaomba msaada wake. Sio wote wa kusaidia. Cha kwanza ni ujue hali yake ya utakatifu. Kuna wengine wanalaana, waliua wake zao, Mungu anawapiga. Ukienda kumsaidia manake umejiunganisha na laana yake. Mwingine kaua mama yake, mwingine kaua baba yake, mwingine kaua mchungaji, mwingine ana laana ya kanisa, kalaaniwa, mwingine amelaaniwa. Alafu wewe unakwenda kumsaidia yule mtu, manake unajiunganisha na laana zake. Biblia haijaacha kitu. Imesema hivi, watu wa Makedonia na Akaya inawafaa wafanye changizo kwa ajili ya watakatifu walioko wapi? Yerusalemu. Anasema hivi, imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo, michango, changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio masikini. Okay. Hiyo ni Warumi 15:26. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Sikiliza hapa. Anasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo hivyo. Hapa sasa Wakorinto anaambiwa kanisa kwamba kanisa pia mkitaka kuwasaidia watu, jambo la kwanza anza na utakatifu. That's why siombei kila mtu. Ndio maana mimi siombei kila mtu. Ndio maana mimi sio kila mtu namsaidia. Cha kwanza naangalia hali yako ya utakatifu kwanza. Naangalia nia yako kwa Mungu imekaaje.
Kuna mwingine kabisa hapa anataka aombewe afanikiwe, aendelee kwenda kunywa bia zake huko, akaendelee na uchafu wake huko. Bwana ametukataza. Hili ni sharti la kanisa, kama ni ambavyo nimeagiza makanisa ya kule Galatia, na ninyi fanyeni hivyo hivyo, saidieni kwa changizo kwa walio masikini watakatifu, mwenye nia njema. That's why nikasema hivi, kama Mungu amekufunulia mafanikio yako yako hapa, basi fuata kile ambacho nakwambia. Mimi sijali watu mtaongea nini hapa. Mimi namfuata aliyeniita ambaye ni Mungu. Namfuata aliyeniita ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, haya maandiko ni Biblia imesema, sio mimi. Paulo hapa alikuwa anawaandikia watu wa Akaya, watu wa kule Makedonia, waende Yerusalemu wakawasaidia masikini, lakini anawapa sharti, masikini gani? Watakatifu. Sio kila mwenye shida ni wakusaidia. Narudia mnielewe, nyinyi hamjui Biblia, nawaambia hapa. Sio kila mwenye shida wa kusaidia, sio kila mchungaji ni wa kusaidia. Kuna baadhi ya mapasta hapa wana laana. Mungu ameshawapiga siku nyingi, alafu na wewe ukaenda pale ukatoa sadaka, ukatoa pale zaka pale, unapigwa masikini, pigwa laana. Mimi najua kabisa kuna mpaka mitume tuko nao hapa wako chini ya laana. Kuna mpaka manabii tuko nao hapa Tanzania wako chini ya laana, hawana nguvu za Mungu tena, wamemkosea Mungu. Ombewa na kuombewa haiendi. Kwa nini? Huyu bwana ana makosa ya kimungu. Enda pale na wewe kajiunganisha pale uone maisha yaendi. Madeni yanakuandama, shida zimekuwa ni nyingi, unakopa vizuri, ufanye biashara haziendi. Kwa nini? Aliyekuwekea mkono nani? Sio kila mtu pia watakiwa ushirikiane naye. Sio kila mtu ni okay. Sio kila mtu pia ni wa kuambia mambo yako. Kuna wengine tayari wanaolaana, wanaokozi tayari wamelaaniwa. Mnielewe wa Tanzania, mnielewe wa Kristo. Kuna watu wamelaaniwa, wanalaana. Tanzania hapa kuna watakatifu wapo. Tanzania hapa kuna wachungaji watakatifu wapo, maaskofu wapo, wapo watakatifu wapo, wapo, wapo kabisa, mitume, manabii, walimu, kina sisi tupo, ambao watakatifu tupo, na ambao pia sio okay. Ambacho nataka nikwambie ni kimoja tu, katika utoaji wako, jambo la kwanza, angalia utakatifu. Angalia utakatifu. Mimi siongei ya wanadamu, sifundishi mafundisho ambayo eti utayapenda ili eti kila siku unifuatilie. Wewe utajua mwenyewe. Mimi nafundisha kile ambacho Mungu ameniambia nikifundishe, na pia nasema kile ambacho kinafaa kifanywe. Simple. Wewe unichukie, wewe unidharau, hiyo ni shauri yako. Mimi niko hapa kukusaidia. Ukiwa mjuaji na kuacha kama ulivyo. Na safari hii mimi huwa safari hii siangalii sura. Sikiangalii wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni jirani yangu, wewe ni nani? Mimi namwangalia Mungu tu. Basi. Nakupa taratibu, hutaki kuufanya na mimi sifanyi. Yaani ndivyo ilivyo. Amesema Yesu, mimi siuombee ulimwengu, naombea walio wangu, maana walio wangu ni wako. Ngoja nisome, ngoja nisome, ngoja nisome. Biblia msome. Mimi haya ninayoyafanya ni maagizo ambayo watumishi wa Mungu ndio wametuagiza, tena Yesu mwenyewe. Okay. Hebu tufungue na kusomea kitabu cha Yohana 17, nasoma kuanzia mstari ule wa 9 na wa 10. Sikiliza hapa. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu, sio mimi. Yesu. Anasema hivi, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu. Mimi nawaombea hao wanafunzi wake, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Mstari wa 10, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. Yesu anasema hivi, mimi siuombei ulimwengu, naombea hawa, sio mimi. Acheni chuki ambazo hazina maana. Sio mimi, ni principle, ni kanuni kwamba sio kila mtu wa kuombea.
Usiuombe ulimwengu, ombea wa kwako. Kuliingia korona hapa, mimi sikuombea dunia, nimeombea Tanzania, maana hii ndo ya kwangu, hii nchi ndo ya kwangu, hii ardhi ndo ya kwangu, naombea Tanzania. Pakitokea shida za ulimwengu, za sayari Mars, Jupiter, hii ya Earth ya dunia, sitaombea sayari zingine, nitaombea sayari ya dunia Earth hii, nitaombea hapa. Jupiter mimi hainihusu, sayari ya Mars hainihusu, lakini sayari ya dunia inanihusu. Kwa hiyo pakiwa na shida za shida za nini hizi za sayari, nitaombea sayari yangu ambayo naishi. Yaani jihusishe na yanayokuhusu. Ndio, that's why siombei kila mtu mimi. Yaani hii naisema wazi, mimi sio mtumishi ambaye naombea kila mtu. No. Hapana. Hapana. Yaani hiyo iwe chungu, iwe tamu, iwe chachu, utajua mwenyewe. Mimi siombei kila mtu, na sio mimi, ni agizo la Yesu. Ombeeni walio wa kwenu. Ombeeni walio. Mimi naiombea Tanzania kwa sababu ni ya kwetu. Naiombea Arusha kwa sababu nakaa Arusha. Nitaombea mwanangu ambaye labda yuko kule Mtwara au yupo kule Iringa au Dar es Salaam au wapi Tabora, au yani as long tayari wewe ni mtoto au ni mwana wa Mungu kwa kupitia madhabahu hii, na wajibu wa kukuombea mpaka ufanikiwe. Ya hamjui kuomba ni kazi. Kuomba ni kazi. Kuomba sio sala. Sio sala Baba Mtakatifu na kushukuru, sio hivyo. Sio hivyo. Yesu aliomba mpaka jasho likatoka la damu likatoka kabisa. Kuna wakati mpaka mwili una shrink, unakonda, unaisha. Kawaangalieni wakina Kapola wale waombaji. Kawaangalie mtaona mpaka miili inaisha kwa kuomba tu. Mtu analipa gharama, anakuombea ili utoboe. Alafu leo hii anakuambia changia huduma, kwako wewe imekuwa ni kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maombi ni shughuli, ni kazi. Unafunga, hauli, unajinyima. Kuna vitu vingine kabisa unafunga mpaka wakati. Kama mimi wakati huu nakaa tu ndani, hutoki. Huongei na watoto, huongei na familia, umekaa mwenyewe umejifungia. Hufanyi kazi, umefunga kazi. Kazi mimi ajira basi, nikae tu kwenye uwepo. Ni shughuli hiyo, sio rahisi. Kafanya wewe uone. Wengine mpaka kuna baadhi ya vyakula hatuli ili tu tuwe na nguvu ya kukusaidia. Kuna wengine mpaka vinywaji hatunywi. Ni kazi. Haleluya. Wengine mpaka kuna wakati tunahama nyumbani, tunaenda mlimani kukaa huko, tunakaa huko wiki, siku 7, siku 21, tunaomba tu ili uinuke. Unafikiri rahisi hivyo? Hawa mtaani hawa ndio wale ambao anakuombewa ufanikiwe. Sababu gani? Hawalipi gharama, hawatoi gharama. Acha hii kazi achana nayo. That's why ndio maana mimi ukishakuwa mwana lazima ni make sure umetoboa, lazima. Hakuna mtu ambaye amewahi kupita hapa kwenye mikono yangu alafu asifanikiwe. Hayupo, hayupo. Uliza wote ambao waliwahi kukaa chini yangu alafu asifanikiwe miaka ya nyuma huko, wakati ni huduma, watakwambia hakuna mtaa ambao nimeingia nikafanya kazi ya Mungu alafu huo mtaa usibadilike. Hakuna. Hakuna. Kwani najua principle, najua kanuni za kufanya changes, nazijua. Sasa kama hapa amesema hivi, usiombee maskini wote, wewe unataka niombee wote. Nimsikie nani, wewe au Mungu? Hapa amesema hivi, usiombee maskini wote, ila maskini walio watakatifu. Aya, niombee yupi? Kwa mujibu wako wewe. Nikusikie wewe. Wewe. Mimi sikusikii wewe, namsikia Mungu ambaye ameniambia katika Biblia. Naambiwa okay, kanisa likasaidia watu, lichange kwa ajili ya misaada, lakini msaidie watakatifu. Wewe utakaje? Kila mtu. Yesu mwenyewe anasema, okay, hebu nikufunulie mistari ambayo hujawahi kuisikia. Yesu akasema hivi, wapendeni maadui zenu, watendeni mema.
Alafu Yesu huyu huyu anasema hivi, adui asiyetaka ni mtawale, mleteni mbele yangu mumchinje. Bibi, okay, tusome kitabu cha Luka, na kusomea Luka 10, Luka 6 na kusomea mstari wa 35. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Sikiliza na kusomea sasa Luka 19:27. Huyu ni Yesu, Jesus, Yesu. Anasema tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Yesu huyu, Yesu huyu. Ndio maana mnatakiwa muelewe maandiko. Huyu ni Yesu, kwamba kuna maadui lakini wako ndani ya Yesu. Hao waacheni, wafanyeni mema. Kuna watu kabisa ni waovu, lakini ndani ya mioyo yao bado wanampenda Yesu, waacheni. Lakini maadui ambao hawataki kutawaliwa na Yesu, katilia mbali, ondoa. Kuchinja maana yake ni kuondoa, mwatenge. Kuna mtu kabisa hapa kabisa kabisa, yawezekana mahubiri yangu yanamkasirisha, lakini ananipenda, lakini bado tu ananikubali. Lakini mtumishi huyu ametuokoa hapa, lakini mtumishi huyu anasaidia hiki, yani ana ile, huyu ni mtumishi wa Mungu. Anasema huyu mwacheni, mtendeeni mema, lakini akianza tu kuasi, mweke mbali. That's why kanisa halitakiwi kuingia waasi hata mara moja. Sio mimi, sio mimi, Yesu. Narudia tena, sio mimi, Yesu. Luka 19:27. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu mimi Yesu. Yani wachinjeni nikiwaona, nikiona, chinja nikiona hapo. Yesu huyu. Alafu Yesu huyu huyu tena akasemaje? Wapendeni maadui zenu, watendeni mema, wakopesheni tena, msitazamie kulipwa, thawabu yenu itakuwa juu kwa Mungu aliye juu, kwa Mungu aliye hai. Alafu baadaye anasemaje? Adui wasiotaka ni watawale. Kata. Naelewa eh? Ndio maana msome Biblia vizuri. Sio kila adui ni wa kusaidia. Sio kila usiyempenda ni wa kusaidia tu. Hapana. Kuna mwingine ukimsaidia ndio umemtia nguvu, kesho aje akuue vizuri. Kuna mtu ukimsaidia ndio umempa nguvu, kesho aje akutukane vizuri, sasa umempa nguvu. Kuna mtu ambaye kabisa ni adui yako lakini hajui. Yaani yeye anafanya kwa sababu haelewi. Siku akielewa anakuwa rafiki. Siku akielewa anakuwa mwana wa Mungu. Kuna watu ambao hawaelewi. Lakini kuna mtu kabisa ambaye hataki kuelewa, alafu ameamua kuasi, amekuwa ibilisi. Mungu mwenyewe alimtupa ibilisi mbinguni, akamtupilia huko. Isipokuwa sembuse mimi kabisa, mimi nisikutupe. Na kutupa vizuri tu. Fanya ujinga uone, na kutupa vizuri, yani swadapta vizuri. Asi uone, ni asi uone, yani asi uone, na kutupa yani vizuri. Lakini kuna watu wanakosea kwa sababu hawajui. Walifundishwa hivi. Kuna watu tu labda wana mambo yao binafsi tu, wanataka wayafanye, lakini ukweli kabisa wanajua Yesu yupo, yuko hai. Yesu ni mweza. Ni kweli kabisa mtu ana dhambi zake, lakini hamkufuru Roho Mtakatifu. Anasema huyu mtendeeni mema. Ndio pale kanisa waingie watu wote, wasafi, wachafu, wote waingie, ili wasaidiwe kumjua Yesu, kumjua Mungu. Lakini sio waasi, sio maadui wa kanisa, wasiingie kanisani. Ndio maana mimi nikazuia hapa kwamba kuna watu msije hapa tena kabisa kabisa, nikawataja kama Bwana hajakufunulia hapa usije, kwa sababu pia na wajua kuna mtu haji kanisani kusaidiwa, haji kuombewa, haji kubadilisha maisha yake, anakuja kuchunguza.
Aangalie udhaifu uko wapi ili nimpige mtumishi. Wewe sikutaki. Wewe ni adui wa kanisa, ni adui wa Yesu. Na Yesu ameniagiza kabisa kwamba adui huyu chinja, ondoa. Ndio, maadui zangu njooni wote mje, lakini mje kubadilika. Mje mtengeneze tu. Okay. Hiyo ndiyo Biblia. Huyo ni Yesu mwenye Ukristo wake, mwanzilishi wa kanisa. Ndiyo ameongea haya maneno. Sio msinichukie mimi. Ni Yesu. Ni Yesu. Hutaki hama dini, hama. Ni Yesu ndiye amesema, ni Yesu. Maadui mwapende, lakini wakianza kuasi, hawataki tena mimi Yesu ni wamiliki. Hawataki ni watawale. Ondoeni, fukuzeni. Ndio maana kanisa, ukiona kuna watu sasa wanaua kanisa, unaelekeza hawasikii, wape uhuru wa kuondoka. Wajaribu kanisa lingine. Simple. Saidia mtu hataki kubadilika na hana nia hiyo, na anakuwa mbishi na mbabe, mwampe uhuru wake aende atafuta sehemu nyingine ambayo inamfaa. Simple. Kwa nini? Ndio pale mtumishi wa Mungu unahudumu kanisani kwa baraka, sio kwa jasho. Kanisa likiingia uasi, utatumika kwa jasho, kwa laana. Na mimi siko hapa kuruhusu laana ikuingie. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Wale ambao nafikiri saa 12, wale ambao tayari mmejiunganisha na madhabahu hii kwa hazina, kwa mchango wako, sadaka, saa 12 unipigie. Alafu nitakupa ishara ya kufanya. Nitakupa ishara ufanye nini ili huo wakati ukija macho yako yafunguke na uweze kukwepa huo wakati. Hao watu wakija, akili zifunguke, utoke hapo haraka. Wale ambao tayari mmejiunganisha hapa na madhabahu hii kwa mchango wowote uliotoa, utapiga simu alafu nitakupa ishara ufanye nini. Wale wengine ambao tunasali hapa, nafikiri Jumapili jioni, Jumapili tutakuwa na ibada hiyo ya ishara mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Wewe ambaye pia sio wa kanisa la Huduma ya Kristo, una kanisa lako, nenda kamwambia mchungaji wako kuhusu haya ambayo nimekwambia kwamba ukafanye maombi ya kukomboa wakati wako ulioko mbele. Mwambie mchungaji wako akuombee kwa jinsi ambavyo Mungu atamuongoza, akusaidie kukomboa wakati wako, watoto wako, wako mwenyewe, maisha na kadhalika. Barikiwe sana. Bye.